Kuwa mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo nitapata raha mikononi mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Safari ikomapo siku ya mwisho nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Nitazikumbuka taabu za njia nifikapo mwisho wa mwendo.
Eh?
Sitawakumbuka walionidhika nifikapo mwisho wa mwendo. Safari ikomapo siku ya mwisho nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Mwone rafiki aliye Mwokozi nifikapo mwisho wa mwendo. Natamani katika mbinguni nifikapo mwisho wa mwendo. Safari ikomapo siku ya mwisho nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo.
Bwana wetu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuweke wimbo moja hapo ambalo itaendana na kile nataka nizungumze na nyinyi ambao mmekuja kwa ajili ya mazishi wa mpendwa wetu Brother Mathayo. Naweza weka wimbo hiyo na nataka tusikize vizuri inasema nini. Wakati ni wangu. Kama utafurahia utachezea Bwana. Wimbo inasema imani yetu lazima itarudia kama haitarudia mitume.
Wote
Kwa baba zetu
wale mitume.
Glory.
Amen. Rudi, Bwana amerudi. Wote wateule Yesu tena itarudisha kwa baba zetu wale mitume. Mwendo, mwendo, ili mimi nifike. Mwendo, mwendo,
Ili nifike. Nakaza mwendo tafadhali.
Mwendo,
Tuweze kuonana na kina Mathayo
waliotangulia.
Glory.
Mwendo, mwendo, ili mimi nifike. Mwendo, mwendo,
Ili nifike.
Mwendo, mwendo, ili mimi nifike. Nikawaone waliotangulia.
Amen. Bwana wetu asifiwe sana. Wimbo imetuambia lazima tukaze mwendo ili tukawafikie wale waliotutangulia. Tumesikia Mathayo ametutangulia, ndugu wetu mpendwa.
Na hiyo wimbo imeendelea kusema ya kwamba imani yetu lazima irudie nani? Irudie mitume. Bwana wetu asifiwe sana. Tunajua ya kwamba walioanzisha Ukristo, unajua wakati fulani tunachanganyikiwa. Bwana wetu asifiwe sana. Tunachanganyikiwa. Na mara nyingi sijui nini, mtu akisoma ndiye anachanganyikiwa zaidi. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo wimbo inasema ya kwamba, imesemaje? Imani yetu lazima irudie imani ya mitume. Kwa sababu wao ndio walioanzisha Ukristo. Siko hivyo? Ukristo ulianzia wapi? Biblia inasema watu waliitwa mara ya kwanza Wakristo kule wapi? Antiokia. Bwana wetu asifiwe sana. Wakristo ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hiyo ndio tunang'ang'ania. Bwana wetu asifiwe sana. Kabla sijaenda mbali, nataka niseme pole dada yangu. Pole waombolezaji wote, pole jamii wa mji huu. Pole nyinyi nyote ambao mmekuja kulia pamoja nasi. Imekuwa ni ya maana tukutana na nyinyi. Mimi naitwa Pastor Steven CHEMASUET kutoka sehemu za mlima kule juu. Mimi nampenda Yesu. Mathayo amekuwa mwamini mwenzetu, ananipenda. Na kando na hilo, mahali mama yake anatoka ndio mahali mama yangu anatoka. Mimi mtoto wa msichana kutoka kwa bara. Kwa hivyo si mimi niko nyumbani, si niko kwa wajomba. Kwa hivyo mimi nikisaidia wajomba wangu makosa iko kweli? Mimi nataka niseme kabla sijaendelea, wajomba wangu, mimi kama mtoto wa msichana sitakubali wadanganywe tena. Mimi nataka waambiwe ukweli. Bwana wetu asifiwe sana, ili siku moja kama Bwana atakuja hata nao waweze kuingia. Unajua kila mmoja lazima ang'ang'anie watu wake. Kama wewe ni Mkenya utang'ang'ania Wakenya. Kama mimi kwa mfano mtoto wa msichana wa Bukusu natamania pia wajomba yangu wafanyaje? Waingie. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nasema mimi nimepewa hii fursa, nataka niseme kuna wandugu wenzangu hapa, hata wengine ni wazazi wangu kwa imani, kama kina brother Kimungui hapa ndio walinizaa kwa imani. Nakumbuka vizuri, mimi nilikuwa mtu ya full gospel. Sasa mimi nilichagua kanisa kwa sababu ya jina. Nikasema nitaenda ile iko na injili yote. Nikachagua full gospel, nikaingia huko. Nikakaa huko. Nilipokutana na hawa jamaa, walipofungua Biblia nikapatikana mimi sio full gospel, kumbe mimi ni half gospel. Bwana wetu asifiwe sana. Nikawauliza kwa nini? Waliponifungulia wanachukua Biblia yangu, sio yao, yangu, na wanaifungua hivi, mimi napatikana sijui chochote. Nilikimbia moja kwa moja kwa mchungaji wangu, nikaambia hii maneno mbona kumbe iko kwa Biblia. Badala yeye kunisaidia ananiambia ama umekutana na watu wengine. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nilianza safari ya kufuatana na hawa wazee kina brother Kimungui mpaka sasa mimi ni mhubiri wa Injili. Bwana wetu asifiwe sana. Na kwa hivyo una bahati siku ya leo kukaa hapa kusikiza Injili, Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua kuna Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo na kuna Injili ya kila kanisa. Sijui mnajua hivyo? Makanisa yana mafundisho yao. Ukiyaleta kwa maandiko inakataana. Siko hivyo? Iko Wakristo wengine wanapigwa viboko 40 ndio ubatizo. Sijui mmesikia hiyo, unapigwa viboko ngapi? 40, hiyo ndio ubatizo. Wengine wanafanya hivi, wengine sitaki kutaja, wengine wanafanya hivi. Lakini je, Ukristo wanafanya namna gani? Kwa sababu hautaenda, ndugu yangu, dada yangu, hakuna kanisa itakupeleka mbinguni, hata kanisa moja, hata yangu haitakupeleka, isipokuwa kama utakubaliana na neno la Mungu vile lilivyo. Maandiko inasema mtu asiongeze wala asifanyaje, asiondoe. Mangapi yameondolewa leo? Bwana wetu asifiwe sana. Ni mengi ndugu yangu. Mungu atusaidie sana. Wakati watu wamesoma zaidi ndio wanakuwa wajinga. Kwa sababu saa hii tuko na taji, tuko na kila kitu, unaweza kusearch kila kitu, lakini bado mtu ni mjinga. Bwana wetu asifiwe sana. Ni nafasi yako ya kipekee na ni nafasi yangu tukutane hapa siku ya leo, usikie hata neno moja ambayo itakusaidia. Kwa sababu nini? Kristo anakaribia kukuja. Ishara zote Inaonesha. Bwana wetu asifiwe sana. Mnasikia Uisraeli vita inaendelea, na Biblia inasema nini? Israel ndiyo kalenda. Tutakapoona maneno yanaanza Israeli, mjue dalili za mwisho imefanyaje? Imefika. Biblia ikasema, angalia dalili, watu watakuwa wanajenga, watu watakuwa wanaoa, watu watakuwa wanakula, wanakunywa, wasimjue Mungu. Siku hizo ndio Bwana atakuja kwa ghafla kwa ajili ya kanisa lake. Kwa hivyo watu wetu ambao mmekuja tuomboleza pamoja, nataka muende na neno. Maana ya matanga ni watu wapate neno la kuwasaidia, kwa sababu watu wengi hawapati nafasi ya kukutana na watumishi wa Mungu. Sasa leo hapa tunakutana na watu walevi, tunakutana na watu waendi kanisani. Nashukuru kuna mzee hapa alisema yeye ni mtu ya Msambwa. Nataka na asikie. Bwana wetu asifiwe sana. Msambwa tafsiri yake kwa Kibukusu si ni roho, mtu ya roho, si ndio? Sasa ni tafsiri tu, lakini Mungu ni mmoja, imani ni mmoja, sisi zote tulitoka Misri tukateremka. Kwa hivyo mimi kidogo nasema Bwana wetu Yesu Kristo ndiye njia ambayo tunataka tuongelee habari yake jioni ya leo, na iwe heshima na isaidie kila mmoja ambaye ataenda. Nataka tu mkumbuke jambo hili, hiyo kanisa lako halitakusaidia. Hakuna kanisa, Mungu hakuanzisha kanisa. Kama alianzisha ni gani? Hii zote zimeanzishwa na wanadamu, tunajua historia yake. Lakini kile tunajua Mungu alianzisha neno lake. Bwana wetu asifiwe sana. Ana kitabu hiyo moja ambacho ukiingia kwa hizi makanisa zote utapata hiyo kitabu iko, inaitwa Biblia. Hiyo ndio kitabu ya unabii. Ukitaka kufaulu wewe amini kile Biblia inasema. Na ukitaka kupotea wewe sikia kile pasta yako anafanyaje? Anasema. Si hata mimi ni pasta. Kama unasikia yangu, shauri yako. Mimi sikukufa msalabani. Lakini yule atakaye kaa na neno la Mungu, huyo mtu atafaulu. Bwana yetu asifiwe sana. Afadhali tuambiane ukweli. Wajomba yangu nataka niwaambie ukweli. Mimi sitaki wajomba yangu wapotee. Madini yamejaa. Na lengo ya wengi wanatafuta pesa. Na maneno ya Mungu katika historia sio mambo ya pesa. Ni watu wanatakana wasaidie watu. Yesu alisema mlipokea bure, peana nini? Bure. Hii mambo ya pesa ilitoka wapi? Kuuza maji, kuuza nini, kuuza kitambaa. Hiyo ni mafundisho ya uongo ambayo lazima tuikanushe mara moja. Yamehangaisha wamama wa kwetu. Wamama wanakimbia juu, sijui wakimbie chini, sijui wakimbie wapi, na wanawacha Biblia, kitabu cha Mungu ambayo ingewapewa hekima na ufahamu ya namna ya kuishi. Kwa hivyo kwa matanga ya Mathayo nataka uende na jambo. Wewe ni nani? Wewe ni binadamu, utakuja kufa siku moja. Tunakufa kwa sababu gani? Kwa sababu Hawa na Adamu, Hawa aliwacha neno. Mungu aliwaambia msikule, mkule kwa matunda yote, lakini mtu wa katikati msifanyaje? Msikule. Mwanadamu akafanya nini? Nyoka ambayo Wabukusu wanajua, Wakristo hawajui, lakini Wabukusu wa zamani iko saa zingine kidogo nashikana na huyo mtu wa Msambwa kidogo kuliko Wakristo wa sasa. Nyinyi mnajua mzee Elijah, mimi nilitoka Pokot 1980s nikawa hapa Kimilili. Kuna mzee alikuwa anaitwa Elijah. Angepata umevaa nguo ndogo ndogo Kimilili, nyinyi vaeni saa hii. Angekupata, mimi niliona kwa macho wanawake walikuwa wanakimbia mbio. Ajamani, kuna watu walikuwa mwaka ya 80 hapa. Si mlikuwa? Wangesikia ndio hiyo Elijah. Wamama wanatafuta leso ya kufunika. Siku hizi hawajifungi. Mimi nasema, mimi siogopi mtu yeyote. Bwana yetu asifiwe sana. Mungu alisema katika neno lake wanawake lazima wafiche nini? Uchi wao. Lakini wanawake siku hizi wanatembea uchi. Wanasema nguo yangu ni haki yangu. Lakini kwa Mkenya sina shida. Lakini kama wewe ni Mkristo, ficha uchi wako.
Amen.
Kama unadai wewe ni Mkristo, ficha tu uji wako. Hakikisha mwanamke unapotoka kwa nyumba yako umeangalia nguo yako vizuri ya kwamba haikushiki. Kwa sababu mwanaume akiona mwanamke mwili wake, nyama yake, akili yake inachanganyikiwa. Bwana wetu asifiwe sana. Si afadhali tuambie, kwa sababu hakuna mtu ameambia watoto wetu hiyo maneno. Na Yesu akasema mtu akitazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha lala naye tayari. Sasa hii msichana analala na watu wangapi? Hata wenye wamekuja hapa wengine wamelala na watu wangapi? Iko wanaume hapa wanakaa kama umbwa, mate inatoka tamaa tu, anaangalia na macho tu. Iko wanaume wa aina hiyo hapa. Lakini kama wewe ni Mkristo, jilinde dada yangu. Hiyo kitu wahubiri wengi hawasemi. Na hiyo ndio kwa sababu watu wengi ni wasinzi. Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanyaje? Amelala naye. Tafsiri vizuri. Bwana wetu asifiwe sana. Sasa wangapi wanalala na watu wanawake za watu? Wewe mke ya mtu. Kesho siku ya Yesu watasimama wanaume 500, sisi tulizini na huyu mwanamke. Kwa njia gani? Kwa njia ya mavazi. Nasema jamani, ikifikia hapo mimi nasema heri ningeishi siku za Elijah. Elijah angekubali mchezo. Nilimuona na macho yangu hapa Kimilili, angekubali. Nikasema huyu ndio Mbukusu mwenyewe. Wabukusu walikwisha. Bwana wetu asifiwe sana. Wabukusu walikwisha. Hii ni wa Amerika. Na wacha niwaambie, Wabukusu wa zamani na Biblia wanaendana karibu pamoja. Kwa sababu Wabukusu msichana akioleka walikuwa wanaambia enda heshimu bwana yako, enda heshimu wakwe zako, enda heshimu mashemeji yako. So walikuwa wanasema hivyo wamama zamani. Siku hizi wanasema enda kanyaga na mkuu kabisa, enda kanyaga. Anafika pale anatukana mama ya bwana yake. Si hiyo ndio inatendeka leo? Kwa sababu watu wamewacha Kibukusu. Mimi nataka niwaambie mambo mengi ya Ubukusu na Biblia ilikuwa inaendana. Lakini hii maendeleo ndio imekuja kuondoa maneno haya. Kwa hivyo wewe mwanamke Mkristo, kabla sijaingia kwa maandiko, vaa vizuri. Waislamu watasimama na nyinyi siku ya hukumu. Na Waislamu watasema hata huyu anaingia. Mwenye nguo ndogo hivi anaingia wapi? Hakuna mahali unaenda mnakuambia. Huyo pasta yako kama hawezi kukuambia, wewe sikia leo na uende utende. Biblia iko hapa, Timotheo 2 inasema nini? Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Andika Timotheo wa kwanza 2:8 inaongelea jambo hilo. Waislamu watasimama na nyinyi, hamtaingia. Wacha nisaidie wajomba yangu, sitaki kukuficha. Kama ulitoka Nairobi kuja kudanganya sisi Kimilili, hapana. Wajomba, ninawaambia wanawake wavae mavazi ya kuficha uchi, ni neno la Mungu. Kwa sababu mwanamke aliumbwa kwa namna ya kutamani. Wapo wahubiri waambie watu maneno. Bwana wetu asifiwe sana. Biblia inasema mwanamke aheshimu nani? Mume wake. Wabukusu pia walikuwa wanasema hivyo. Leo wanasema hivyo kweli? Bwana wetu asifiwe sana. Equality is in Kenya. But in Christianity, niko naongea mambo ya Ukristo. Kama wewe ni Mkristo, sisi tuna mambo yetu. Bwana wetu asifiwe sana. Sisi hatuendi na mambo mengine, tuna haki pia Kenya kuamini mambo yetu. Waislamu wana haki kuamini vile wanaamini. Na sisi Wakristo, mimi sisemi watu wa dini, Wakristo tuna haki pia kuamini vile tunaamini. Katika Ukristo tangu wakati wa Yesu wanawake walikuwa wahubiri kweli? Tuseme kweli, hata Kibukusu wanawake walikuwa wahubiri. Palomanga paliomuka siaru acha kweli. Si nasibi kitu gani nyingine hii? Na Biblia haijabadilika, ndio hiyo hiyo tunatembea nayo. Si ya kwamba tunadharau mwanamke, tunafuata kile Mungu alisema. Mimi nilizaliwa na mwanamke. Mwanamke ni chombo nzuri, ni jambo la heshima akikaa katika nafasi yake. Bwana wetu asifiwe sana. Wanawake walikuwa wanahubiri zamani, si imekuja na masomo hii na Biblia imebadilika.
Ukirudi huko kwa Biblia bado inasoma hivyo. Utakutana na hiyo Biblia siku ya hukumu. Wewe endelea. Bwana wetu asifiwe sana. Wewe endelea. Lakini siku ya hukumu, kitabu takatifu Ufunuo wa Yohana inasema nini? Namshuhudia kila mtu asomaye unabii wa kitabu hiki, mtu asiongeze wala asiondoe.
Amen.
Chochote imesema imekwisha.
Yes.
Kwani Mungu hakujua mtaendelea? Kwani Mungu hakujua mtasoma? Biblia inasema yeye anajua mwanzo na mwisho. Alijua, lakini akaandika maneno yake hapo.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana. Bahocha, wakati umefika ya kwenda nyumbani. Na mimi sitafurahia ndugu yangu ukose, mjomba yangu akose. Rudi enda soma Biblia yako. Hii Ukristo ingetakana tuvunje hizi makanisa yote iitwe tu kanisa la Wakristo. Sio ndio ukweli? Kwani Yesu alianzisha hivi vitu yote? Ingekuwa tu kanisa la Kristo lililoko Maini, kanisa la Kristo lililoko Esibumba, kanisa la Kristo ambaye iko Uganda. Hivyo ndivyo kanisa ilianza. Nakumbuka vizuri, nimeelekea kidogo, sio sana, niliona Wapentekoste walipoanza kukuja Kenya 1960s, 70s. Niliona 70s. Hawakuwa wamegawanyika hivi. Ilikuwa Pentecost mo. Walikuwa wanaimba, wanaingia kwa kila boma, wanaimba, wanaimba, wanaomba, wakimaliza wanaenda. Wewe ndio utaambia sehemu hiyo la mwenyewe kwate chai. Wewe ndio unawaambia, alafu wanaongoja chai, wanakunywa na wanafanyaje? Siku hizi mpaka utoe pesa ndio ufanyaje? Uombewe. Ukisikia yako pesa, wacha niwaambie leo. Ukisikia mhubiri naanza kutaja pesa, toroka, huyo ni mkora. Hata kuombea mtu mgonjwa anaombewa bure, kwa sababu sio wewe ndio unamponya, si Yesu ndiye anaponya. Sasa unachukua hii pesa ya nini? Hii pesa unachukua ya nini? Na Yesu ndiye anaponya. Hao ndio Biblia ilisema siku za mwisho kutatokezea Wakristo wa uongo, si ati mashetani watakuwa pia wanabeba msalaba, wanasema Yesu ni Bwana, lakini wangali ni wa uongo. Wajomba yangu wasidanganywe. Jomba, soma Biblia, wachana maneno mingi. Umeenda shule, kaa kwa nyumba yako, soma Biblia, ujiamulie. Katiba ya Kenya nasema nini? Jisomee katiba inafanyaje? Ujiamulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kanisa itaonekana mbele za Mungu. Nataka nisome tu maandiko, niseme machache. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wabukusu wanawake walikuwa wanahubiri zamani. Kitu gani imetendeka? Si ni masomo? Sasa mimi nikisema masomo ni mbaya, mimi naongea kama mwanasiasa ya mbinguni, siye kama ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wetu asifiwe sana. Mama anavaa longi, msichana anavaa longi, baba anavaa longi, tumbo iko nje. Hata wababa wengine nasikia siku hizi wanashika wasichana yao kwa sababu ameona mwili ya msichana wake. Sasa atafanyaje? Hakuna mtu anaongea, mtoto tumbo iko hapa. Mimi naongelea Wakristo, sio wa Kenya. Mtoto tumbo iko hapa, iko wazi. Kweli mwanaume yeyote mwenye mwili yake timamu hawezi kuhisi kitu? Wacha tuseme ukweli jamani. Ama hii wanaume sio wanaume? Mwanaume yeyote mwenye mwili yake timamu mpaka itamsumbua. Ndio unaona kama ni mwanamke Mkristo, hiyo nguo ndogo ndogo enda choma leo. Choma kabisa, hata kama ulinunua na bei, enda choma katika jina la Yesu Kristo. Na uende kanisani. Juzi tulikuwa Kitale, kuna wasichana walikuwa naimba kwa crusade nje hapo, wakakaa kwa hiyo kiti ya juu. Sasa walipokuwa wanakatika hivi, unajua wanakatika kibukusu, wanaitwa sio sana. Sasa wanakatika, mzee mmoja akakuja akasimama hapa akasema, mnataka mimi niokoke nifanane na nyinyi? Sitakubali. Ndio ni mzuri wale wanaojiweka mbele hapo wavae kama Wakristo, mvae vile neno inasema.
Amina.
Hii manguo ya Kenya si ya Ukristo. Bwana wetu asifiwe sana. Wacha nisome maandiko, tuseme kidogo na tumalize. Bwana wetu asifiwe sana. Hebu nifungulie hapa kitabu ya Yoeli. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kusoma kitabu ya Yoeli, mlango ni wa kwanza, itakuwa somo letu. Mambo haya ambayo mnaona hivi yalinenwa na Biblia miaka za nyuma, ya kwamba neno hili litakuja kulwa, na imekulwa kweli. Ukristo vile tulivyoanza naye sio vile tulivyo. Watu wanafungua makanisa usiku na mchana. Bora ukishanunua vinanda, ununue mapiano, basi watu watakuja. Bwana yetu sio sana. Lakini haikukuwa hivyo tulivyoanza. Nataka tusome neno hapo katika Yoeli, mlango ni wa kwanza kuanzia hapo. Inasema hivi: neno la Bwana lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli, sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za mababa zenu? Waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakawaambie kizazi kingine. Yaliyosazwa na tunudu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Mungu abariki neno lake. Tutaomba. Baba, katika jina la Yesu, tazama nasimama mbele ya watu wako nikiwa Baba mnyenyekevu mbele zako. Tumesoma neno lako takatifu ambalo Baba litawafaa kwa watu wako. Wabariki wote, wabariki masikio yao watakaosikia, hata bariki na mimi ambaye ninayenena. Wazungumzie watu wako katika hii matanga, mazishi ya ndugu yetu Mathayo. Wakitoka hapa waende Baba, waguzwe mioyo yao na wabadilike. Asante Baba kwa kusikia maombi, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana wetu asifiwe sana. Nimesoma kitabu ya Yoeli. Hii kitabu inaitwa ni ya Bangosi, yaani manabii. Bwana wetu asifiwe sana. Biblia inaongea mambo ambayo yatakuja. Sasa kuna huyu nabii anaitwa Yoeli aliongea mambo ya mwisho. Akasema siku hizo zinakuja, kile Mungu aliwachako kidogo, kuna mdudu fulani alikula. Kile kitu ilikuweko kidogo ikakulwa. Kila kitu kidogo ilikuweko ikakulwa, mpaka dakika ya mwisho neno ikawa imepotea kwa watu. Wanaitwa sio sawa. Ukirudi katika Joeli 2 anasema nitairudisha. Mungu atairudisha hiyo imani. Hiyo ndio kwa sababu hiyo wimbo imekuwa kiimba ya kwamba lazima imani yetu irudie mitume. They are our fathers. Hawa ndio waanzilishi ya Ukristo. Ukristo haikuanzia Kimilili. Ukristo haikuanzia Nairobi. Ukristo ilianzia Pentecost kule. Na walikuwa ni wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, na Yesu Kristo aliwapa mamlaka na amri ya kuendesha Injili. Paulo akasema maneno haya ambayo mimi nimeyahubiri na kunena yasije yakaondolewa hata moja. Akasema hata malaika ashuke na injili nyingine ambayo sio hii, akasema na alaaniwe. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niambie watu wa Mungu, wa ndugu zangu na wadada zangu, kama hukuwa unasoma Biblia yako, enda soma Biblia. Sisi pia wahubiri wengi ni waongo. Karibu 99% ni waongo. Mimi nataka niwaambie, hata mimi naweza kuwa mmoja wao. Mpaka kwanza usome Biblia yako na kuniangalia ndio utanijua. Kama huwezi kusoma Biblia, hautajua. Biblia inasema siku za mwisho Wakristo wa uongo watatokezea na watafanya ishara na maajabu. Sasa ukiona hata aliombea mtu akapona, ati unaanza kufuata. Ati kiwete alitembea, naanza kufuata. Sio hiyo. Hiyo ni mitihani kidogo, kwa sababu Yesu amesema watatokezea na watafanya ishara na maajabu. Utamjuaje? Soma katiba, soma neno, ndio utajua mimi. Soma neno. Mimi huenda kwa kanisa yoyote kuangalia hivi, mimi najua roho ambayo iko hapo. Ukienda kwa mtu vile mwanamke anafanya, si ndio vile mume wake alivyo? Soma neno. Wahocha ni vamai, msomeni neno. Ujanja umekuwa mkubwa duniani, na Biblia ni hiyo hiyo moja tuko nayo, lakini ona kile kimezaa.
Bwana wetu asifiwe sana. Biblia inasema lazima imani yetu iwe ubatizo mo. Hebu angalia tuna ubatizo aina ngapi? Sasa huyu Mungu ni Mungu wa aina gani? Bwana wetu asifiwe sana. Tunataka Mungu wa ukweli. Mungu ambayo aliwaachia kina Petro mamlaka, wakafundisha kanisa kile cha kufanya. Kwa hivyo wajomba wetu, msome Biblia. Angalia Biblia na uangalie pasta yako kwa macho. Kama asemi kulingana na Biblia, achana naye. Hakuna pingu yeye atakupeleka, yeye ni mwanadamu. Wewe fuata neno la Mungu. Bwana wetu asifiwe sana. Fuata neno la Mungu. Siku hizi wamama wanapelekwa kusomea kuhubiri na Biblia inakataa. Sasa utafata watu ama utafata Biblia? Waislamu watasimama na nyinyi. Waislamu wako Kenya na hawajaruhusu wake zao kuwa wahubiri. Watasimama na nyinyi siku ya hukumu. Na watasema, Mungu, hawa wanaenda wapi wakati neno lako linasema hivi?
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana. Tuambiane ukweli wajomba yetu. Tuambiane ukweli. Tusome Biblia vile ilivyo. Tusiongeze mawazo ya watu ndani ya Biblia. Mambo yamekuwa mengi. Kuna wahubiri wengine wanawake wanawatawala kule nyumbani. Mkimfanya mchungaji, sasa atafanya tu kile mke wake mafanyaje? Anasema. Bwana wetu asifiwe sana. Tunataka tubaki na vile neno la Mungu linasema. Mimi nawaachieni wajomba yangu, wamama wasiongee kanisani, wasihubiri, Biblia haikubali.
Amen.
Na kama Biblia imekataa, wewe ulitoa wapi ruhusa?
Hallelujah. Amen.
Ulitoa wapi ruhusa? Kama sio kutoka kuzimu. Wajomba yetu zamani hawakuruhusu mtoto msichana, hata kama anashtaki kwa kesi, alikuwa anaongea akiwa amekaa chini. Hawezi kusimama mbele ya wanaume. Siku hizi wanapanga watoto wasichana mbele, ndugu yangu, watoto nguo iko hapa na wanaume wamekaa huko, wanameza mate tu. Kesho unasikia wamezini, hati hiyo kanisa ni mbaya. Sasa mwanamke amekaa mbele ako uchi, wewe unataka mwanaume afanye nini? Si atakula na macho? Biblia ilisema dada, vaa vizuri kama wewe ni Mkristo. Vaa vizuri, waachana nao wengine wenye walienda kanisani kwa sababu ya mambo yao wafanye. Bwana wetu asifiwe sana. Na wewe ambaye unajua Kristo anakaribia kuja, wewe ujitayarishe na neno. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Shida yote ni mwanamke. Kule katika bustani mwa Eden, shida ilianzia wapi? Si ni mwanamke? Mungu akaambia nini mwanamke? Si akamwambia kuanzia leo utarudi wapi? Nani ndiye anasema? Si ni Mungu mwenyewe? Sio mimi CHEMASUET nasema. Mungu alisema mwanamke arudi nyuma.
Nyuma.
Mwanamke akikaa nyuma ya bwana yake atafaulu.
Yes. Amen.
Mwanamke akienda mbele atapotea.
Yes.
Nasema uongo?
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Dada, ukitaka hata magonjwa yasikushike, wewe kaa nyuma ya bwana yako, kwa sababu Mungu alisema hivyo. Utafaulu na utaishi, utalea watoto. Lakini wakati utasema unataka kwenda mbele kwa sababu ya masomo, wewe utakwisha na nyumba yako itakwisha. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hiyo jamani, wajomba yetu, sitaki niwapeleke sana, lakini nataka niwaambie wakati imefika sisi Wabukusu pia tunaweza kusoma Biblia. Si ati watu watoke Nairobi watusomee. Wajomba, nyinyi mnaweza kusoma. Bwana yetu asifiwe sana. Kama kwa mfano, nani anaweza kunisomea hapa? Anifungulie hapo. Anifungulie Wakorintho wa kwanza, kwa sababu niko naongea mtu anaweza fikiri ni maneno yangu. Hebu soma Wakorintho wa kwanza hapo
Maandiko inasema hivi.
14:34 inasemaje?
Maandiko inasema Wakorintho wa kwanza 14
Inasema nini?
inasema hivi.
Hebu sema.
Patie maiki nisome.
Hebu soma, sio mimi nasoma.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Mnasikia wanawake wanyamaza katika kanisa.
maana hawana ruhusa kunena,
Maana hawana ruhusa kunena.
bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Watii. Hii ni agano Watii kama vile pia Agano la Kale inasema, kama vile hata Wabukusu wanasema.
Yes. Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Biblia ndio inasema. Na wakitaka kujifunza neno lolote,
na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao,
waulize waume zao wenyewe wapi nyumbani.
maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Maana ni aibu mwanamke kunena katika wapi? Kanisa. Sio mimi nasema jamani, iko kwenye neno takatifu la nani? La Mungu.
Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia nyinyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayoandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Ukijiona wewe ni nabii ama mhubiri. Amen.
Amen.
Na ukitaka kuwa mjinga, hebu sema hapo.
Lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Amen.
Ukitaka kuwa mjinga, wewe kuwa mjinga. Shauri yako. Fuata Biblia vile nasema.
Amen.
Ama ongeza ushahidi ya pili, ongeza ushahidi ya pili. Si ni Biblia tunataka ushahidi. Si nasema kila neno kwa ushahidi tuamini. Hebu fungua Timotheo wa kwanza. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Unajua naweza ongea mtu akasema awe mrefu bibi wewe, lakini sasa tusikie maandiko yenyewe nasema nini?
Timotheo wa kwanza 2:12.
Haya soma.
Wacha tuanzie 9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kustiri,
Sio ndio nimesema saa hii. Wanawake wavae nguo ya kuficha nini? Uchi. Sio mimi nasema jamani, iko kwa Evangeli.
pamoja na adabu nzuri.
Wawe na adabu. Sio bwana ba, usione wanaume na unakuwa kelele kelele, utaenda Bungoma na utarudi kwa bwana yako.
Amen. Na moyo wa kiasi.
Hebu ngoja kidogo.
Amen.
Mwanamke kelele anabaki swanga kweli na hiyo wanaume.
Hapana.
Aende Bungoma atarudi. Wengi wetu wa Yobo wameenda Bungoma wamepotelea huko, wengine wamewacha ume zao. Wengi wanateremka Chwele hapa wanawacha ume zao. Endelea ndugu yangu.
Pamoja na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele.
Awe na moyo wa kiasi. Hey, wacha turuka hapo kwanza, naweza chokoza watu wengine.
Okay.
Lakini mumesikia akisema? Mumesikia akisema? Baba wewe. Haya.
Amen. 11. Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Mwanamke ajifunze kwa utulivu.
akitii kwa kila namna. 12. Simupi mwanamke ruhusa ya kufundisha,
Simpi mwanamke ruhusa ya kufanyaje?
wala kumtawala mwanamume.
Na ulio Mkristo yaya, usitawale bwana yako. Hata ukienda kanisa uimbe uimbe, hakuna kitu. Heshimu bwana yako, imeandikwa.
Amen. Bali awe katika utulivu.
Yesu
Kwa maana 13 inasema kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hebu kidogo ndugu.
Amen.
Mtu aliyeumbwa kwanza alikuwa ni mwanaume. Akakaa peke yake kwa miaka nyingi. Ndio baadaye wakakuja wakamuundia mwanamke, ametoka kwa mwanaume. Kwa hivyo hawezi tena kutawala mwanaume, alitoka kwako.
Amen.
Anakujaje kukukalia?
Amen.
Ndio Mungu alikuwa anapanga hiyo maneno.
Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye.
Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza, halafu Hawa baadaye.
Wala Adamu hakutanganywa,
Haya, mtu mwenye alidanganywa alikuwa ni nani?
ila mwanamke alitanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa.
Kabisa. Hebu ongoja.
Amen.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Unaona mimi niko kwa kanisa yangu, huyu yuko kwa kanisa yake ingine, lakini ndugu, hebu simama. Simama ndugu. Si unaona sisi ni sura moja tu.
Yes.
Tuko na tai, tuko na koti. Lakini kwa wanawake wanakuanga sura moja.
Hapana.
Ngine anakuja ameweka hivi, ngine anakuja ameweka hivi. Yaani ni mtu wa kudanganywa.
Amen. Wow.
Mwanaume sio rahisi. Wewe mwambie mwanamke saa hii ninakupenda sana kama sukari. Toa hii nguo tembea uchi. Si atatoa? Na mwanaume atasema wapo ni namna gani? Yaani wewe umenifikiria namna gani? Si mwanaume atasema hivyo? Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Malizia tutoka hapo.
15. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake.
No lindile babana, ukichunga watoto vile huyu mama amechunga wasichana wake wengi wameoleka kanisani, hiyo ni baraka. Lakini wewe umezaa watoto, ngine yako KIMILILI hapa kwa baa, ngine iko soko ile, ngine anachoma watu na kisu. Wewe hata ukiimba kwa kanisa hujafanya kazi yako.
Amen.
Biblia inasema ili mtu aitwe mama amelinda watoto.
Amen.
Lakini wewe bure unaitwa mwanamke. Kama watoto yako wanahangaika barabarani, bakulanga bali omukazi. Wewe sio mama. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Mama alishughulikia watoto, aliwapeleka kanisani, akawafundisha mambo yote, wakawa watu.
Amen.
Huyo anaitwa mama. Kwa nini nasema hivyo?
Yes.
Biblia inasema kila mfalme aliyefaulu, kila mfalme aliyefanya kazi mzuri, walitaja na mama yake.
Amen.
Hawakuwa wanataja baba, walitaja na mama mama yake aliwasumbukia.
Mama yake.
Kwa hivyo ukisoma Biblia yako, kila mfalme aliyefaulu alitajwa. Bwana wetu asifiwe sana. Mama yake alifanyaje? Kwa hivyo wamama, mna nafasi vizuri, wacha kufanya kazi ya mwanaume. Nilikuwa juzi Bungoma, kulikuwa na crusade, mama fulani ako na ubiri, nikasimama kando nimwangalie. Mama ametoa jasho, matiti na chikonga, anarukaruka bure hivi. Mimi naonea huruma, nasema na bado ume inatesa hii mama kufanyia nini? Mama naruka, hii kazi ni ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikitoa jasho hivi ningali nitaendelea mpaka saa ngapi? Lakini mama hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Juzi nimekuwa huko Migori, mama moja akaniambia nguvu ya mwanamke ni mdomo, lakini mwanaume nguvu yake ni kusukuma kabisa. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo jamani, kwa sababu ya muda, wajomba yangu, mrudi msome Biblia, wakati imetosha. Biblia inasema Wakristo wa uongo watajaa. Hata mimi huyu lazima nipimwe, si ya kwamba nipite tu, hapana, niulizwe, je, vile unanena ni sawa na vile maandiko inasema? Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wajomba wangu, sitaki niwakaishe, nataka niseme tusome Biblia zetu na tuwe na uamuzi. Kama ni Mkristo, fuata kile Biblia inasema. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Biblia haijawahi kuruhusu mwanamke kuwa mhubiri. Hiyo ni uongo mchana. Hatuna usawa. Mungu alipoumba mwanaume aliumba tofauti, akaumba mwanamke tofauti. Waliumba mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Hakuna mahali walisema waliumba mwanamume kwa ajili ya mwanamke, haisemi hivyo. Ndio unaona wajomba wetu wamekuja hapa, wamekuja kulia na msichana yao ya kwamba msichana wetu alitoka kwetu akakuja hapa. Kwa sisi Wabukusu, msichana anatoka kwao anaenda kwa boma ingine. Inakuanga hivyo, kumaanisha yeye anaenda kutawaliwa huko. Kwa hivyo jamani, kwa ufupi, hata kama masomo yako hapo, sisi tulinde utamaduni yetu. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ukipata sisi Wabukusu si tunalinda utamaduni ya kutahiri. Unaweza kukaa hapa KIMILILI mwezi wa 8 kama hujatahiriwa.
Hapana.
Wabukusu watakuacha. Kama wa serikali watakuacha. Hao Wabukusu watakuacha. Na mbona sasa sisi Wakristo tunawacha utamaduni yetu, tunawacha Biblia kando na tunarudi kufata maneno mengine ya watu.
Aha.
Hata huyu mtu ajue alitoka wapi. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Wengi wao wanauza, wanachukua mambo ya kuhubiri kuwa ni biashara. Mtu anauza shamba ya baba yake ng'ambo huko, anakuja kufungua kanisa KIMILILI hapa, akishaweka hivi nanda, si watu wanakuja. Ile manyimbo yetu ya Kipentekoste nani anakubali saa hii? Tulikuwa tunaimba hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama wewe.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Wapentekoste waliimba hivyo, wakaimba damu na damu kweli na damu
Ya Yesu kusafisha
eu.
Inaweza kufanya mtu mlevi awache ulevi. Sio inaweza kufanya mtoto ambaye alikuwa ni mkora arudi kuwa mzuri. Na hii zingine hii manyimbo zimekuja hii. Mimi nasema siogopi, iimbwe nje, isiimbwe katika kanisa. Nilienda kwa kanisa moja siku moja, nikaona tumemaliza mkutano, wakasongesha viketi, nikashindwa ni nini mbaya, wakaanza kusongesha viketi, mimi nikaangalia kidogo, wakaweka senyalata. We, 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 we. Bwana wetu asifiwe sana. Kanisa la Mungu sio ya muziki. Tunaenda pale kwa ajili ya nafsi zetu. Tunataka Mungu atusaidie. Ndio tuimbe nyimbo za kiroho, nyimbo za Kipentekoste za zamani. Kuna manyimbo ambazo zimekuja ukiona wanataja Yesu, lakini waya ni ya Mjaluo, waya ni ya Mkamba, na watu wanapata nini? Waya. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nasema Mungu awabariki sana.
Amen.
Nataka niwawacheni hapo.
Hallelujah.
Nataka uweke wimbo yangu hiyo, weka hiyo wimbo yangu ninapomaliza. Bwana wetu asifiwe sana. Weka hiyo wimbo tunapomaliza tusikie inasema nini, tumalize. Na ninajua mazishi ya ndugu wetu imeenda vizuri. Hiyo wimbo inaendaje? Oh, mtambo imeharibika. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zetu, ni hivyo mambo yalivyo, pengine tusikutane siku ingine. Na nataka niseme kama unataka kunitafuta unitafute kwa YouTube. Ukiandika Pastor Stephen CHEMASUET utasikia maneno mengi ambayo sijataja hapa. Kama unaandika hiyo jina, unatafuta kwa YouTube utasikiza Injili. Maneno mengi ambayo sasa yako yanapoteza watu, lazima watu warudi kwa neno. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa hivyo kama hiyo imeshindikana, tunataka tuombe tumalize ili tuikabidhi nafasi hii kwa wanenaji wengine. Lakini maneno nimenena si ni mazuri? Nani anaweza kuinua mkono ati sijanena neno la Mungu? Ni neno la Mungu. Kwani nikikwambia heshimu mama wako nimesema mbaya? Nikisema vaa nguo ya kuficha uchi nimesema mbaya? Kama sio malaya, kama ni malaya, mimi najua uko na kasirika, unasema huyo pastor ameniharibu. Hapana, si nataka upone, kesho tuende na wewe wapi? Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na Mungu awalinde tunaposindikisha ndugu yetu, tujue zote ya kwamba siku moja kama Yesu atachelewa, sisi pia tutaingia hapa. Na tutakapoingia hapa, mzee mmoja amesema kama hujaishi vizuri usitarajie mazuri. Jinsi ulivyo hapa ndivyo utakavyokuwa ng'ambo ya pili. Kama unatukananga watu na kuchukia jirani yako, hivyo hivyo ng'ambo hiyo. Hakuna kitu itabadilika. Kila mmoja atafufuliwa katika hali yake ambaye alikuwa. Mungu awabariki sana. Jambo ninawawachia, someni Biblia. Wakati wajomba yangu na mama zangu, Wabukusi ni watu yangu. Jamani, someni Biblia na Mungu atawabariki. Asanteni, wacha na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru Bwana jioni ya leo katika matanga ya ndugu wetu, mazishi ya ndugu wetu, ambao Baba, katika kila matanga watu huja ili kwa matanga hiyo waweze kusikia neno lako. Tumewapa neno lako takatifu, wamesikia, na najua ya kwamba Bwana utaendelea kuwafuatilia. Wasaidie Baba katika makanisa yao, wasaidie katika manyumbani mwao, waweze kukurudia wewe Bwana, kwa sababu wewe ndio njia uliposema katika neno ya kwamba hapana njia ingine isipokuwa ni wewe Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Baba kwa kukuwa na sisi katika nafasi hii, na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. So hiyo imekuwa sehemu ya kanisa na karibu tunamaliza sehemu ya kanisa tunamaliza, ijapokuwa nimepata
Oh, precious brother.
barua moja hapa kutoka kwa Basakwa marehemu